Mtume akasema wale ambao wamefadhisha kwa mali tunahitaji watoe mali zao. Wajahidu fil ardi amwalihim wa anfusihim, wanatoa juhudi za dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Sayyidina Umar akaondoka akaenda akachukua mali aliyokuwa nayo akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipokea. Na baada ya kupokea akamaki anafika Abubakar Siddiq akiwa ameshehenezwa mali, amepeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamuuliza Abubakar, ma bakaita fi ahlika ya Abubakar, ni kitu gani umewabakishia watu wako Abubakar? Sikiliza jibu ambalo alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakaitu Allah wa rasuluhu, nimewabakishia Allah na mtume wake. Hakuna si mke wako mali inua mdomo kusema mali yote utachukua unayepeleka huko mtaishije? Walimjua Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha dhu quwwati matin, Allah mwenye nguvu madhubuti kabisa, Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku. Istighfar ndugu zangu ina faida nyingi. Allah akaendelea kuelezea wayaj'al lakum jannatin, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni mabustani, mabustani mbalimbali. Mtalima mabustani yatakubali, mabustani wa papai, sijui matunda yote yale unayajua wewe, Allah atakujalieni mabustani mbalimbali kwa sababu ya istighfar. Wayaj'al lakum anharan, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni mito, mito yenye kutiririka katika maeneo mnayoishi. Hamtopata tabu ya maji, hamtohangaika kutumia gharama zenu kubwa kuyasafirisha maji kutoka maeneo kadhaa mpaka kuyafikisha katika maeneo mnayoishi, kwa sababu maeneo mnayoishi yamekauka, hayana maji tena, na visima mnavyochimba visima vyote vina chumvi. Na nani atakayesimama katika mji huu akasema kisima ambacho nimekichimba ni maji yake ni matamu 100%? Tunategemea maji ambayo tumeyasafisha kwa gharama kubwa ambayo imetumika mpaka kutufikia hapa, na mpaka kufikia wakati serikali imetumia gharama hiyo kutufikishia maji hapa, sisi kuyahudumia hayo maji hatuwezi. Hii ni adhabu ambayo Allah anatuadhibu kwa sababu ya kuacha istighfari. Lakini istighfari zikidumishwa na wakadumisha istighfari ni Waislamu, wala si watu wengine, ni Waislamu ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowajalia, ambao ndio makhalifa, wakiomba dua zao, dua zao zitakubalika. Na hata hali hii tulionayo hii ya ukame wa mvua, Waislamu watoke waende viwanjani, wageuze nguo zao, waende istighfari, wamwombe Allah mvua, mvua zinyeshe. Istighfari itanyesha mvua kwa istighfari za Waislamu. Watoke Waislamu waache ubize wao, waende wakamlilia Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na watoto wao na wake zao, wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala awanyeshezee mvua, ambaye mvua kila kitu. Mabustani hayo yatapatikana kutokana na mvua, mito hiyo itapatikana kutokana na mvua zenye neema. Ndugu zangu Waislamu, tena mito yenyewe, maji yenyewe maji matamu, maji matamu, na si maji ambayo ukiyachukua unakuwa na hofu kuyanywa. Unachukua maji unayanywa pale pale. Ni maji ambayo yamebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maji ambayo tunayatumia hatuna imani na maji mpaka tuyachemshe, tuyapike. Maji ya kunywa tuyapika, yapikwe kwanza. Mtu akinywa maji kwenye hodi pale, akitoka hapa aende hospitalini akatibiwe na daktari. Hii ni adhabu ambayo tunaadhibiwa kwa sababu istighfar tumeziacha. Ndugu zangu Waislamu, Allah kwa istighfari atakujalieni mtakuwa na mito ya jalakum anharan, mito ambayo inatiririsha maji, maji ambayo ni matamu, maji ambayo ni mazuri. Mtaogelea humo, mtakunywa humo, hakuna kusema kwamba maji haya yana wadudu mchemche.
Lakini maji ambayo mnayoyahangaikia kwa gharama kubwa mpaka ya kufikieni hapa, ya kufika hapa huna amani nayo. Ukiyachukua utafute mkaa, uyachemshe, uyasuze, uyaweke kwenye mtungi, ndiyo uyatumie, ndiyo nafsi yako itulie, ndiyo roho yako itulie. Ni adhabu ambayo tunaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa hatujui. Tunatumia nguvu kubwa sana, tunatumia mali nyingi sana ambayo hiyo mali ingeweza kufanya kazi nyingine, mpaka watoto wakashindwa kusoma kwa sababu gharama zimekuwa ni nyingi ambazo tunatumia katika maisha, kwa sababu istighfari hakuna. Al-istighfar miftahu kila shay, al-istighfar sirru ibada. Istighfari ndiyo bwana wa ibada zote ambazo tunazifanya. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfar, turejee kwa Allah kwa istighfar. Na haya hayazungumzwi kutoka mtu yeyote, tunazungumza kutoka ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hakina shaka ndani yake. Mwanadamu mtasikia akasema maneno haya, akasema Saidi, hajasema Saidi, aliyesema ni Allah yule ambaye aliyetuumba. Mimi ni wakala tu, nafikisha na kusomeani na kukumbusheni, tunakumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyafanyia kazi tutapata manufaa hapa duniani na kesho akhera tutapata nini? Msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutapata mabustani ya Allah. Allah ametuambia jannati na bustani ya duniani, lakini yapo bustani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwa sasa utakaa, utahudumiwa, chochote ambacho mtakipata mtakipata, utakachokitaka utakipata kwa istighfar. Janna, janna ambayo kila siku tunaiomba, ambayo ikifika Ramadhani tunaomba nastaghfirullah, tunaleta istighfar, Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Janna tunaiomba, basi kule ndio hiyo mabustani hayo yatatokamana na nguvu ya istighfari ambazo tulikuwa tukifanya hapa duniani. Watu wataambiwa chini ya haramu, wataacha ya haramu. Ndugu zangu, kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana, akimfundisha mwanafunzi wake. Wakati anamfundisha mwanafunzi wake, hali ya kuwa watu wakienda kwa yule msomi, kwa yule mcha Mungu, kwenda kuuliza maswali, matatizo yamekuwa yamezidi. Na hili itakuwa lile ni fundisho kwetu sisi. Tunapokuwa na kiongozi ambaye tumsema kwamba ndio kiongozi wetu, matatizo yatakuwa lazima tuende kwa kiongozi tuweze kumweleza, je, kiongozi anaweza kutatua matatizo yetu? Wakafika kila ambaye akifika akishtakia matatizo ya kwamba ya Taqiyuddin, mvua sasa hazinyeshi. Baada ya kutolea matatizo yake yule mtu wa kwanza akamwambia istaghfirullah, mtake istighfar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akafika akasema, mimi tokea nimeoa mke wangu tuna miaka 10 tumetumia madawa na madawa, lakini Allah hajajalia kupata watoto. Yule mcha Mungu akamwambia istaghfirullah, mtakeni msamaha Allah, mtakeni istighfar ya Allah. Mwingine akasema nimetafuta mali kwa hali na nguvu, lakini mali imegoma. Anamwambia astaghfirullah, taka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyekuja jibu alikuwa akimpa astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya hapo mwanafunzi wake alimuuliza, ni kwa nini ya mwalimu wangu kila anayekuja unamjibu nakuwa ni moja, mbona kila mtu anakuja na shida yake? Yule mcha Mungu alimwambia, falam takra qaulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surah Nuh, hujawahi kusoma kauli ya Allah ambayo iko ndani ya surah Nuh? Akamsomea akamwambia, aliposema Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mna nini Kwa Allah ndiko ambako kuna utulivu kwa kila kitu. Nakwambia malezi haya yatakaa sawa kwa istighfar. Tunatiwa na wake zetu kwa istighfar, tunatiwa watoto wetu kwa istighfar, tutaondosha machafu katika jamii kwa istighfar. Ndugu zangu, dumu na istighfar. Tumuombe Allah Taala tujalie tuwe wenye kusikiliza na kufuatiza katika vitendo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rida al-khulafa ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyatu min ashabi ajma'in برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ولمن كان حق علينا برحمتك يا ارحم الراحمين. واقم الصلاة والله يعلم ما تصنعون.